Na nimehost hapa Jaymo Ule Msee.
Aha.
Amelia na wewe sana.
Sikuwa nataka kuongea na Pastor T ndio ni stick kwa Christianity ama niende kwa Islam. It was to talk about what I wanted to talk about with him. Then when I transitioned, I am seeing him on my stories, viewing. The man of God is there viewing everything I'm posting. I'm like, dude, master. Sasa uji unacheki hizi mastori, aucheki kuna time fulani pia uliniambia utanibongesha na hukunibongesha.
Pale tunakaa kama wachungaji ni kama madaktari.
Yeah.
Tuna deal na vitu ambazo zinakuwa considered emergency na urgent.
There was a time you were giving a testimony to young people. You said that kitambo, when you were in high school, during the high school days, that you actually slept with two women who had HIV,
Yes. Yes. Yes.
but you didn't get HIV.
Yes. Kiliumana. So wawili tuliwazika. Lakini later nikastukia ni kama Mungu tu alinihifadhi. Lakini sasa mtandao inaweza chukua story ya kitambo iandike hapo 5 things you didn't know about Pastor T.
Wow. Yeah. Yeah.
Number 5 will shock you.
Na Bible shock you. Na nilisoma story yako vile ulianza na shamba ya mbuyu tu ulienda pale na kadhalika.
Wakati mzee aliretire, nilikuwa na msupport. Alikuwa ananipigia ananiambia, kijana, gari haina mafuta. So nilikuwa tu na msupport na najua saa zingine pia ni weekend nafaa kwenda mahali apumzike. So hiyo ikaleta urafiki na ikaleta heshima.
Yeah.
So wakati nilienda kumwambia niko na idea na inataka around 20 million, kwetu tungefanya harambee, tuite kila mtu. Sidhani hata tungefikisha kote hiyo pesa.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back once again. This is AMTV and I'm your chairman, Alex Mwakideu. It's a beautiful day. Yani, if there's a day I have been waiting for since tuanze podcast AMTV, then this is the day. Kwa sababu since episode number 1, kwenye comments katika mtandao wa YouTube, nilikuwa mkisema Mwakideu sasa mlete, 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 mlete. Mlete ndani ya nyumba. Leo officially yuko ndani ya nyumba katika AMTV. Hold on right there before we go straight to our guest today. Wacha tuangalie katika comment section pale katika YouTube 21212 very fast. The last podcast ambayo tulikuwa tumeweka mtandaoni, mnasema namna gani pale? Wacha nicheki faster faster pale katika podcast. Naangalia ile podcast yake Eddie Butita. Acha hizo. Wacha hizo. Angalia pale kwenye comments mnasema namna gani katika podcast yake Eddie Butita. Super producer, super what is that? Writer by the way. Comments zilikuwa zimekuja mingi sana pale katika mtandao, mnasema namna gani? Wacha nicheki hadi kufikia sasa. Mbona sioni hizi comments tena jamani? Mko wapi? Oh, ndo hizo. Ndo hizo. Anasema Kevin Okello, how many of these shows will we continue to flood the internet with? This is why Nani started out as some of the most authentic podcasters today. Aha. Anasema namna gani? We cannot keep feeding the obsession that only celebrity stories matter. Oh, yeah, nataka sasa tuanze kuleta watu wengine pia. Sio celebrity stories only. Podcast zianze kuzingatia other people, other individuals, other Kenyans. I like that. Anaitwa Kevin Okello. Thank you so much for that comment. Kinuthia wa Kinuthia anasema, now you understand why Kina Marwa went global about this content creation. I think that is when Eddie Butita was talking about story ya kwenda global when it comes to content creation. All right, kuna mwingine anaitwa Lily Fletcher anasema Butita ako smart sana and mambo ya digital space ni guru. Please next later director Trevor katika show. Thank you for that one. Alafu kuna mkimbiaji pale anasema Alex, you have a bunch of diasporians who are watching. I'm watching you from London, England, United Kingdom.
We enjoy your show. Keep up the good job. Thank you so much and much appreciated, my brother from London. Anasema namna hiyo pale. Thank you so much. Anyway, today is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. And we have the one and only Pastor T in the building.
Thank you, thank you. Asante sana.
Karibu mchungaji.
Nashukuru sana.
It's good to have you here.
It's a blessing also to be here.
Thank you so much for coming.
Asante sana.
Jamaa walikuulizia sana katika episodes mingi sana.
Tunashukuru.
Hawa jamaa wamekuwa wakisumbua hapa katika hilo timu, wanasema utamleta lini Pastor T?
Wakati sasa ndio huu.
Wakati umefika pale.
Wanasema in the appointed time God will make everything to be in its place. So wakati ndio huu.
Pastor T, unajua nilikutafuta Januari and then you told me that in January normally napenda kuanza mwaka na fasting.
Yeah. Yeah.
Apparently at that time when you were telling me that story, mi pia nilikuwa kwa fasting.
Ah, ndio sasa.
But for the first time. Mi si ati yangu ati kila Januari, kila Januari.
Ah.
For the first time. Mi pia nilikuwa pale katika fasting. Maanake huu mwaka pia kuna mambo mengi mengi sana nafanya hapa. Nimesema lazima pia nilete Mungu karibu kidogo.
Lazima, lazima. Nimekuwa nikikufuata, your journey imekuwa very inspiring. Wakati ulisema ya kwamba you've been clean for this number of years.
Yes.
Na kitu ambayo inanifurahisha ni kuangalia uko na ile mtazamo, kuna conviction.
Yeah.
Yani najua kuna watu hubadilika na si ati kwa sababu wameokoka ama nini, lakini as a man you just stand up to the occasion.
Yeah. Yeah.
Nasema this and this and this, no.
Yeah.
Na hii group naikata. So nikisikia umefunga, nasikia nimefurahi sana.
Yeah. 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 Na unajua nikifunga huwa mambo yanafanyika.
That's the way.
Pastor T, mimi hufunga na mambo mimi nakumbuka hata kutoka nikiwa chuo hata high school nilikuwa sometimes nikifanya noma fulani hivi na hivi. Nasema leo acha nifunge maana hii noma inaweza kuwa noma mpaka nikakuwa expelled.
Ni kweli watu hawajaijua nguvu za maombi za kufunga.
Nafunga na
Ukiangalia culture ya kufunga ama whatever inaitwa fasting is not a Christian culture, is a spiritual culture. Ni culture ya kiroho. Unajua it's not a Christian culture, it's a spiritual culture.
It's not a Christian culture. Yeah.
Saizi tunaingia kwa kizazi ambacho watu wanapursue spirituality. Na watu wameanza kusema I'm not bound to a specific religion, but I'm just general in my spirituality.
Yeah.
So one of the things, hata wachawi hufunga. Watu wa ufalme wa giza na ufalme wa mwanga wanaelewa ya kwamba kuna anga ama kuna sehemu huwezi ingia wakati una meet the desires of the flesh.
Yeah. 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 Yeah.
Binadamu wanakuanga na desires mara tatu. Kuna the desire of the body, the desire of the soul and the desire of the spirit.
Yeah.
Na mara nyingi the desire of the flesh huanga ina outlive the desire of the spirit. So wakati unatafuta spiritual realities na results, lazima go beyond the desire of the flesh, the desire of the soul, so that now uingie kwa the desire of the spirit.
Yeah.
Na hapo lazima udeny the flesh na the soul.
Yeah.
Na hiyo sasa ndio kufunga. So pale unakuta ni kama umefungua mfereji kwa anga za kiroho. So ni vizuri sana kwa sababu mtu anafunga kwa nguvu za giza, huwa anafungua sasa portals ama milango za giza.
Yeah.
Ukifunga kwa njia za Mungu, unakuta ya kwamba umefungua mlango wa mwangaza. So it's a spiritual path.
Wow. I like that. You know, when you're talking about the flesh and the spirit, I'm reminded of Galatians 5:17.
Amen.
Unajua mimi najua neno bwana. The flesh is always contrary to the spirit.
That's true, that's true.
They always against each other.
It's very true. Na ni vita.
Si ni Galatians hiyo 5:17?
Yeah, itaisha hiyo. Vita itaisha tarumbeta ikilia.
Vita itaisha tarumbeta ikilia.
Bado tuko kwa mwili mpaka tarumbeta ilie.
Na inakuwaga ngumu manake the flesh, like you're saying, inakuwaga ngumu sana, especially in the world today.
Yeah.
In a Kenya like leo hii, Kenya ya leo hii, especially ukiangalia katika social media anywhere and everywhere.
Yeah.
There's a time when someone said ati yeye akiingia kwa Instagram, akienda tu katika search engine yake, akitaka kusearch kitu kama Alex Mwangi, akitaka tu search the pictures that zinapia pale.
Ni kweli kabisa. Najua wakati Mungu alikuwa anaumba binadamu, tunasemanga kuna two sets of creation, Genesis 1 na Genesis 2. Kwa Genesis 1 Mungu aliumba binadamu ambaye alikuwa kwa roho. Ndio maana alisema let us make in our own image according to our likeness.
Yes. Yes.
Lakini kwa Genesis 2 pale from verse 5 to 7 anasema there was no man to till the land. Kwa hivyo pale ndipo alipoumba now the man of the flesh. Kumaanisha binadamu ako na kitu ambacho kilitoka mbinguni na kitu ambacho kilitoka duniani. So the flesh came from the earth. Wakati tunamzika mtu tunasema earth to earth, ash to ash. Ash inakuanga ni mifupa kwa sababu ni calcium.
Yeah.
Lakini flesh hii sasa inakuwa matope, mchanga. So tuko na kitu ambayo ilitoka kwa ardhi na kitu ambayo ilitoka mbinguni. Sasa contention ni ati kuna force inakuvuta kwa dunia na kuna force inakuvuta Mbinguni. Hiyo ndo naita the contention.
Okay.
Saa wakati binadamu amekuwa na ability ya kujitawala ama to have authority over his life is when he's able to control and manage the desires of the flesh and also to control his spirit.
All right.
Wakati pia umeinuka kiroho, kuna
How do you do that, bro?
niyo sasa unaona hivyo umefunga, your level in the spirit yenye ilikuwa pale before. Unakuta hata kusikia sometimes ndoto, sometimes discernment, kitu tu inaweza kuambia usiende hivi, na unakosa na unaona unasema na ni kitu iliniambia nisiende, hiyo kitu ilikuwa, lakini through fasting umeisharpen.
Yes. It's true. Okay.
So unakuta sasa fasting wanga ina activate your spiritual senses, vile tu uko na physical senses ya smell, touch, hear and all that.
Yeah. Yeah.
Spiritually pia uko na senses. Kwa anga za kiroho unaweza ona. Hizo ndo watu huona visions, wengine wanaziita prophecy. Na tunaweza kaa hivyo tuambie 2027 huyu ndo atakuwa rais.
Yeah.
Ni kumaanisha uliona, your eyes in the spirit can see.
Yeah.
Sasa hivi vijana Gen Z wanajifundisha kufungua kitu tunaita the third eye. The third eye sasa ni ability ya kuona kwa macho ya kiroho, lakini unaifungua kupitia mbinu tofauti. Unaweza ifungua kupitia chakra. Chakra ni meditation, njia za Buddha, whereby unafungua the first chakra, unasikia the third chakra, tumefungua the third eye. Naweza ona na mtu anakuambia naweza predict, naweza speculate. In fact wanasema it's as deep as vijana wanafungua jicho la tatu ili waanze kuona vile marketplace iko. Kwa hivyo unaingia forex lakini unatumia jicho la tatu kuangalia market trends inakaaje, kwa sababu sasa uko na intelligence, unajua kesho dola itaanguka, you remove your money.
Inakaa namna gani?
Kesho you can see ahead.
You can see ahead.
So kuna sasa si ni spirituality.
And it works.
Sasa saa zingine unajua spirituality unaweza imanipulate na pia unaweza ifuata. Shida ni ati usipofuata kanuni pia inaweza backfire. Hivyo unapanga mtu sasa ameanza kula sabuni, amekuwa chizi.
Inaweza backfire on you. Talking about this thing umesema kuhusiana na flesh, that mwili ilitoka kwa flesh, ilitoka kwa ardhi, and that the spirit came from up above, from God.
Yeah. Yes.
But the body came from flesh. That's why mapastor husema from ash to ash.
Ash to ash inabaki hapa.
Kwa sababu hii mwili inabakia hapa hapa. There's been this conversation, Pastor T, kuhusiana na history ya cremation. Kuhusiana na story ya cremation.
Yeah.
That the body is just, ni vile unavyosema to ash to ash, nini nini nini. But Africans bado kuna kuwaga na hiyo culture ya lazima tumpeleke nyumbani, tumpatie ile inaitwa heshima ya mwisho.
Yeah.
What would you say about cremation?
Yeah. Ni vizuri kujua there are three gates ama four gates that are very spiritual. Wakati watu wanazaliwa, katika ujana, tohara, na katika ndoa na katika mazishi. Hizo the four of them zina attracting a lot of spirituality. So wakati tunaingia kwa mambo ya cremation, lazima tuelewa kwamba ilitoka mahali na kuna kitu ambacho watu wanaelewa. So kwa sababu ya urban thinking, modern thinking, lifestyle na culture, kuna watu wana embrace the practice, but wana embrace without the understanding.
The understanding of the practice.
The understanding of the practice. Na wakati watu wanaingia kwa mambo ya kiroho, tunasemanga ni kama a gun. Wakati niko na gun na nipatie mtoto na hiyo gun iko loaded, na huyo mtoto wa pull trigger, hiyo gun haitakosa kuachilia bullet juu ni mtoto ame pull trigger. Bado itaachilia bullet juu ina operate on a principle of if the trigger is pulled, then the bullet will go no matter who handles it.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sasa mambo ya kiroho inakuanga hivyo. If you don't understand the reason for something and you still do it, you will not be exempted from the consequences. So vile unasemanga ignorance is no defense.
Okay.
Pia kwa anga za kiroho kutojua masharti is no defense. So wale ambao wanaamua kuzika, wakati tunapeleka mtu, kuna kitu ambayo inaitangwa the silver cord. Solomon ndio ameexplain mambo ya death, because death is also equally spiritual.
Okay.
Ukisoma Zaburi Psalms 139 from verse 16, maandiko yanasema ya kwamba kuna siku ambazo kila mtu ameandikiwa. So there are days that were written for us before any one of them came to pass. So ukiona mtu akifariki maybe akiwa 70 na mwingine anafariki akiwa 30, mtu anaweza kuwa aliishi siku zake na alimaliza. So ni kumaanisha the moment you are born, your spirit iko na legality on earth according to the time of the numbers that were programmed for you by God. So wakati unakufa prematurely, your spirit is legal on earth, but your body is as absent, because your body is what gives your spirit legality to operate on earth. So the moment kuna kitu inaitangwa the silver cord. The silver cord ndo imeconnect your spirit and your body. Na ndio maana when that silver cord is broken, then your body is left as flesh without anything.
Ni mwili tu, macho ziko lakini hazioni, masikio iko lakini hasikii, kwa sababu the power to hear, the power to see, the power to talk, whatever activates the senses iko kwa spirit na kwa soul. Umeshika mpaka hapo?
Okay.
So wakati kunakuwa na disconnection na kunakuwa ya kwamba you died prematurely before your time, it means your spirit is legally on earth. Na ndio sometimes utakuta mtu anasema fulani alinitokea na kabisa nikaona ni yeye na tukaongea. Na ndio maana kwa maandiko si usema you have no relationship between the living and the dead. If someone is not in the flesh na anakutokea, you have the power to command them to go and rest. Pia watu hutokea kwa sababu ulikataa kuwaachilia. Kwa sababu unakuta, ndio maana si huandika rest in peace. Rest ni kumaanisha upumzike.
Pumzika baba.
Usikuwa unatoka, usikuwa unakuja kututembelea.
Yes. Ishaisha, imeisha.
Upumzike.
Relax.
Kuna wakati Samuel, Saul alikuwa anataka majibu na akaenda akatumia njia ambayo ilikuwa inatumika kwa African tradition. Ni very famous South Africa, inaitwa necromancy. Ni njia ya kuita na kusummon spirits za watu waliokufa. Na wakati waliamsha spirit ya Samuel ambaye alikuwa nabii, juu Saul alikuwa ajui vile kunaenda, so he needed a prophecy. Wakati waliamsha Samuel, aliamka amekasirika sana. Akasema mbona mnanisumbua? Kwa sababu roho yake ilikuwa imerest. Sasa hii ni kuisumbua. So kwa hivyo amehave kuita. Na saa zingine unakuta kuna cultures pale ambapo watu wanaweza kuita roho zao.
Kuita tena.
So hii mambo ya cremation, it has an origin. Na origin ya cremation iko na a lot of possibly ukisoma wale wako kwa Indian spirituality, Buddhism, kwa sababu for them they believe in the cycles of life. They don't believe in the afterlife. That Mwakideu leo unaweza kuwa ulikuwa mtu mzuri, kwa hivyo ukidedi utarudi kama dogi ya msee ya kurunda. Una get? At least kama ulikuwa mtu mbaya unaweza rudi ka dogi ya Kibera. Linapigwa na kila mtu. Ndio unasikia wanaongea kuhusu kama.
Yes.
So utakuta ya kwamba so they have to kudismantle na kudispose that body so that at least in your next life utakuja like another entity. Na maybe kunaweza kuwa na mtazamo zaidi, but that's the only thing I know. So musema peana heshima kwa the dead, na pia wakati umeita kuhani anaposema tumekuachilia na sasa upumzike, ni kumaanisha the spirit of that man should not disturb anyone in the house.
Okay.
Na ikisumbua tunamwambia sasa upumzike, by the way, wewe tumekuachilia.
Okay.
Yeah, na ndio maana we take people through mourning, acceptance and advancing.
Okay.
Ya kwamba nimekuachilia na nimekubali umeaga na nimekuachilia, because if that does not happen, your connection energies unakutanga sometimes umeanza kufungua milango ya visitations. Yeah.
Wow, amazing. I want us to get into issues of money.
Okay.
Because watu wengi walikuwa wamesema kwamba mlete Pastor T tuongele mambo ya hela. I know you're running a business right now.
Yeah.
As much as bado wewe ni pastor, bado umemaintain zote mbili, unapiga freshi huku unapiga na pastor unapiga vizuri.
Yeah.
But before we do that, there is a friend of mine ambaye aliniambia Pastor T akikuja nimuulize.
Yeah.
And this was about tithing.
Okay.
It was about tithing. Yeye ameenda katika shule ya theology. Na alipoenda kwa shule ya theology ananiambia kwamba there is no place in the Bible where Jesus Christ alitithe.
Yes. Yeah.
Kwamba haijanukuliwa. I don't know. I don't know about that. And then there is also what else alikuwa ananiambia kwamba apart from kunukuliwa kwamba alitithe yeye, I think maybe hakuongelea, I don't know. I don't know. What do you have to say about that?
Ya kwanza
So yeye alikuwa ananiambia ametoka theology, lakini yeye aliniambia yeye tithe.
ni sawa.
Na alikuwa ni mchungaji kabisa.
Hiyo debate imekuwa.
So nikasema sikuelewa.
Hiyo debate imekuwa.
Is there that conversation going on?
Iko inaitwa is tithing in the law or is tithing under grace?
Ah, yeah.
Wakati tunaingia kwa somo la theolojia, kuna kitu tunaitanga the law of the first mention.
Okay.
Ya kwamba unaenda unajiuliza ili jambo ni wapi lilitajwa mara ya kwanza. So unaianzia kutoka hapo.
Okay.
Mambo ya tithing ilitajwa na Abraham. Na kwa context ilikuwa ya kwamba Abrahamu ametoka vita kumkomboa kazini yake Lot. Na alikuwa ameenda kupigana na wafalme na akashinda na akakuja na Lot. Na kwa ile vita alikuwa na vitu zinaitwa spoils of war. Lakini alipokuwa akirudi alikutana na the king of Salem. Na akampatia king of Salem kwanza ndo alimpatia mkate na divai, alafu Abraham akampatia a tenth of his property. Ya kwanza ni kumaanisha from the first law ni kumaanisha tithe haikuwa inalipwa. Tithe haikulipwa. Abraham hakulipa, alipeana willingly.
Ya pili, Abraham alikuwa na ufunuo, kwa sababu before Abraham hakuna mtu mwingine alikuwa ametoa tithe.
Okay.
Kwa hivyo ni kumaanisha tithing number one, it is a gift, giving. Number two is out of revelation. Ya tatu, tunaingia kwa kitu tunaitanga historical context ya siku za Abrahamu. Nyakati za Abraham, mataifa ambayo yalikuwa ni mataifa hayana nguvu za kivita walikuwa wanatoa 10% ya harvest yao wanaitoa kwa taifa ambazo zilikuwa stronger. So ni kama Kenya saizi tujue we are not strong, tukuwe tuna tithe to America.
Yes.
So wakati China wanataka kutu attack, America ndo wanatupigania. So by the time tuna tithe, tunaonesha ya kwamba we are your subjects and you are the one to protect our wealth. So vita ikitokea inakuwa ya kwamba ni nani? Ni China, ni China wakitupiga America, najua vita ni yao.
America wanakuja wanasimamia.
Yeah. Na ndio maana Malachi, Mungu anakuja anawaambia kwamba mnapoleta fungu, mimi ndio nitapigana na ule devourer. So kile ambacho Musa ile alileta, now the law ilikuja ikastructure tithing. Remember Musa, Abraham ametoa bila sheria, mtoto wake Jacob ametoa bila sheria, wote walitithe, lakini hakukuwa na sheria. Musa ameingia na the law. Na Musa sasa ndo akakuja akasema kuna tithe mara tatu, kuna hizi tithe na hizi tithe. So wakati wa Musa, kwa sababu watu walikuwa kwa sheria, people were actually paying tithe. Lakini tithe origin yake haikuwa ilipwe, ilikuwa itolewe out of revelation and out of love. Tunapoingia katika New Testament, kuna wakati Yesu aliwakemea Mafarisayo akawaambia, nyinyi watu mnatoa fungu mpaka za dania. Alitumia hiyo jina akasema mnatoa fungu mpaka ya dania, lakini mume abandon the important matters of justice na mambo kama hiyo. Kumaanisha Yesu hakukemea, alisema ya kwamba tunapotoa lazima pia hizi vitu zingine zikuwe ziko hapo.
Yeah.
Ni kama niambie watu, nyinyi mmekuwa faithful kutoa fungu, lakini maisha yenu haiambatani na vile na hii fungu ambayo mnatoa. Ni kumaanisha sijasema msitoe fungu.
Mnatoa tu lakini unaishi maisha mengine ambayo hayapendezi.
Haifurahishi Mungu, hayapendezi. So tunapoingia kwa kitabu cha Hebrew, Hebrew inasema ya kwamba here men receive tithe, but there God receives tithe. Kuna only two times binadamu huwa anasimama kama representative wa Mungu, wakati wa ndoa na wakati wa kupokea zaka. Wakati wa ndoa utasimama na useme I declare you husband and wife. Watu wanaingianga wakiwa single, hiyo declaration ndio inafanya wakuwe married. So at that time you speak on behalf of heaven. The second time is when you receive. Kwa Hebrew inasema here mortal men receive. Mortal men kumaanisha wakati unatoa fungu ni mimi nitapokea, binadamu. Na naweza kuwa na udhaifu wangu, naweza kuwa sina financial management. Kwa hivyo ukiona binadamu umekosa, lakini ninapopokea huko ni Mungu anapokea.
Okay.
So when we give, we will give to a man, but the revelation is we are giving to God. Ni kama wakati tunalipa kanjo. Wewe uonangi kanjo, unaonanga county.
Yeah.
Na hata saa zingine huwezi anza kumpigia kelele kumwambia na barabara huko zimeharibika, juu sio kazi yake.
Yeah.
But wewe unajua huyu mtu nikimpatia nimepatia county. So huyu mtu asipofikisha kwa county, wewe umefanya jukumu lako.
Wewe ushafanya.
That you've paid to the county. And that's why now tunakuja tunasema ya kwamba mambo ya tithing na all the other giftings ziko kwa kitu tunaitanga principle. Principle.
Okay.
Principle ni kumaanisha ya kwamba usipotoa hautakosa kwenda mbinguni. No, Mungu haangalii kutoa, lakini usipotoa kuna baraka ambazo zimeshikanishwa na fungu ambayo utakosa. Kuna kitu tunaitanga the Judaistic philosophy of giving. Why the Judaistic? Kwa sababu Kristo is an extension of Judaism.
Okay.
Wakati of course akina Musa nani, that's what the Judaistic teach. In the world, the Jews are 1%, but they control 25% of the economy of the world.
The entire world.
Yeah, wana control, they own almost 25% of the global wealth. So what is the philosophy of the Jews in terms of money? Number one, Myahudi anajua ya kwamba fungu ni ya Mungu. They don't play with tithe. They don't play with their, wanapeana.
Wanapeana fungu.
They don't play with their first fruit and they don't play with alms. Twende kwa Waislamu. Waislamu watoi fungu. But Waislamu, they don't play with alms. Na hawa, yeah, ni giving sasa.
Giving.
Ni giving. Hawachezi na pesa ambazo wanatoa kusaidia maskini. Hiyo ndio alms. Na pia hawakuangi haramu. Muislamu akikuuzia kitu, Kama anajua kabisa sio hiyo, hata ili akose kukuzia. And those are called the philosophies. Zinaitangwa the philosophies of money. Na tukiziangalia zote zimetoka kwa Old Testament settings. Kwa sababu Old Testament Mungu alikuwa anajaribu kuunda kitu kama government and a perfect nation. New Testament, agenda kubwa ya Mungu ilikuwa kureconcile man to God. So vitu kama giving and all that was not a top priority of the early church. Saa zingine utaangalia kama kanisa la kwanza watu walitoa kila kitu. Walitoka kwa fungu. Maandiko yanasema the early church people gave everything that no one lacked. Kwa sababu kulikuwa na hiyo unity ya love.
Okay.
Lakini tunapoendelea pia tunaanza kuona ya kwamba as churches grew kukaanza kuwa na structuring of money. So tithing is a key that opens the door for supernatural blessing. Na mimi nitakwambia kuna watu hawajaokoka lakini wanajua nguvu ya fungu. Mtu atapiga sherehe yake lakini anajuanga hii ni ya Mungu. Na unajua hiyo sehemu anaweka.
Anaweka.
Hiyo sehemu huanga ni tithe belongs to God. Ni kama saa hizi nikupatia 1,000 pesa zangu, alafu nikwambie hii 100 patia fulani. Lakini wewe hiyo 100 uanze kuipigia hesabu, nasema huu anakaa kopoa, acha nipatie ule street kid. But pesa zilikuwa zangu, mimi ndio nimekubariki.
Yes.
Na wana wa Israeli walikuwa wanajua ya kwamba God is our source. Yaani ametupatia ardhi, ametupatia mvua, ametupatia cause the land of Israel, wakati walitoka Egypt, they went and got a new land. Kulikuwa na 7 nations inaishi hapo. Wakaambiwa drive out the nation. So Mungu aliwapatia ardhi. Mungu akawaahidi nitawapatia mvua in its time, the latter and the former rain.
Yeah.
Mvua ya kupanda na ya kuvuna. Na akakuwa akiwapatia. Na Mungu bado akawapatia the seed. Maandiko yanasema is the one who gives seed to the sower. So wakati mtu ameokoka na kabisa anajua hizi fedha si bidii yangu, ni Mungu alinifungulia mlango, ni Mungu amenibariki.
Yeah.
Kwa hivyo anajua hii fungu it belongs to God. Lakini kama ni bidii yako, then you have the right to argue and say I'll give God the way I want. But when you know you are God made, you don't argue. So hiyo theolojia tunaielewa, na tunaelewa pale watu wametoka, lakini tithing is ancient than the law.
Okay. Okay.
And tithing is ancient even than grammar. It was there before tuanze theolojia.
All right.
Yes.
Pastor T, there's a business you're doing right now.
Yeah.
Ile business yako ya milling unafanya pale, na nilisoma story yako vile ulianza na shamba ya mbuyu tu ulienda pale na kadhalika.
Yeah.
You know how you got that, how you started from scratch up to where you are leo hii. What is your secret, bro?
Najua sema kama ni siri then tumeanza uchawi. Wachawi ndio wanakuanga na siri, eh?
Unakuwa na siri? All right, tuelimishe.
Lakini najua watu semanga, watu wa kwetu wanasemanga no kogeria.
Tuelimishe. No koheria.
Yeah, kuna wakati ni hiyo ngusema ni kujaribu tu.
Kumaanisha?
Yaani unakuta jamaa amedu vizuri anasema ni kujaribu.
Ni kujaribu tu, no koheria. Lakini ni kujaribu kubwa.
Ni kujaribu kubwa inakuanga
Hiyo si kujaribu ndogo. Kuna kujaribu ndogo ndogo, lakini ni kujaribu kubwa.
ni kubwa.
Yes.
Mimi niligraduate na geology lakini wito wa Bwana ukakuja. So sijaifanya, nilifanya kazi KBC na wakati nilipata mke watoto wakakuja. Wakati unaingia kwa nyumba unaingianga kama baba, sio pastor.
Yes.
In fact watoto wangu wananiitanga Mr. T wakicheka, wanasema Pastor T, wanacheka. Unajua ni utani.
Yeah.
So kuna wakati nilikuwa nahitaji fedha na M-Pesa statement yangu ilikuwa sawa, na nilikuwa na gari. So nikaenda kwa bank. Nikamwambia nilikuwa nataka fedha fulani na hata nilikuwa nachukua fedha ili nifanye mradi wa kanisa. So kwenda kwa bank nikakutana na dada mmoja hapo na akanisikiza. Akaniambia M-Pesa statement iko sawa. Hii gari ni inaenda na devaluation.
Yeah.
So hii si security. Akaniambia hauna kitu kabisa tunaweza shika hivi, shamba mahali, plot mahali, tukupatie pesa.
Yeah.
Akaniita kando akaniambia kuna 3 P's tuliambiwa kwa bank tukienda shule tunaambiwa avoid them. P number 1, policeman. P number 2, politician. P number 3, pastor.
Policeman, pastor, politician, avoid them.
Politician. Avoid them kwa sababu wanajulikana ya kwamba hawalipangi deni zao. They don't pay their loans.
Hawalipi, watakusumbua.
Watakusumbua.
Yeah.
Na labda kama ni pastor hata atawatishia. Waambie naweza omba hapa radi ianguke.
Yeah. Yeah.
Na jambo hilo ikaingia ndani yangu sana. I went asking myself, yani Kenya mimi nimeko at risk, most at risk ikifika ni mambo ya bank.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Nikakaa hivi nikajiambia itakuwaje mtoto wangu akikuwa ya kwamba hana kazi yote ya uchungaji, kanisa yeye anaiheshimu, lakini ako na independent life.
Maandiko inaniambia a good father leaves an inheritance for his children children, not a pastor.
Yes. A good father.
A good father.
Yes.
Nikajiuliza, na kanisa pia sio yangu. Kanisa iko registered under Society Act.
Yes.
Kwa hivyo kanisa, it's a society, ni kitu ya watu.
Yes.
So hapo umejenga kanisa, wakati wa uzee wako hautaanza kusema wewe mtoto wangu wa kwanza anaitwa Tiffany, Tiffany nimekuachia main church, second one anaitwa Tyron, Tyron nimekuachia Sunday school. Nika realize haiwezekani.
Haiwezekani hiyo. Yes.
Na so nikakaa chini nikaanza kufikiria kama mwanaume. Then nikaenda nikafanya study, nikadiscover 50% of the Kenyan economy iko in the hand of the Indians. 50%.
Hand of the Indians.
Wahindi wakitoka Kenya, half.
Of the economy of the country.
Yes. Wahindi wakitoka Kenya, na hiyo ndo the tribe ambayo iletwa juzi, economy imeanguka.
Okay.
30% iko in the hand of the Muslims. Around 15% iko kwa multinationals, na 5% ndio mimi na wewe tunapigania. Hapo tuone nani atakuja. Hapo tutasema Wakenya halisi, Wakristo, tuko hapo sasa.
Sisi ambao tunajiita Wakenya halisi. Okay.
So nikajiuliza, hawa watu hawezi kuwa na control 50% of the economy from Kenyatta time up to now, Ruto's time, kama hakuna kitu anajua. So nikaanza kuwa study, nikapatana na newspaper cutting ya 1965, na kulikuwa na 5 companies wakiadvertise. Moja ilikuwa ya plastic, ingine ilikuwa ni ya magari, na zote zilikuwa za Wahindi. So nikaanza kuangalia ni siri ya hawa watu ni gani, because kuna kitu wanajua.
Yes.
Number one, nikadiscover Wahindi, they live in a community. They are not alone. Kwa hivyo ya kwamba wametengeneza a community.
Yeah. Yes.
Number two, family. Their families, nimediscover success is highly connected to family.
To family.
Juu hii discipline, Mwakideu na mimi nakwambia wewe utakuwa successful. Why? Hii discipline ya kuweka mama, ya kuweka watoto, hiyo discipline ndio inakusaidianga huku nje.
Amen. Okay.
Is this, people don't understand that. If you can manage your family, you can manage wealth.
Okay.
Because inakuja na pressure na itakutest.
Yes.
So nika study, nikaona number one, pia ya pili wako family. Research inaonyesha ya kwamba the reason why watu kule Marekani na other nations are rich is because of the culture of inheritance. And inheritance is the shortcut to wealth. Lakini mimi ni millennial. Baba yangu ako hai na ako strong.
Yes.
Amekalia kiti.
Yes, yupo.
Yuko strong.
Na haendi mbali na unamuombea kila siku azidi kuishi.
Namuombea azidi kuishi.
Yes.
Na ni kumaanisha ule mzee anaweza kuwa kwa moyo wake ashanitolea urithi, lakini sheria ya kurithi ni lazima apumzike, na siombi apumzike.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
So ni kumaanisha, na unakuta millennials wengi wako na shida kwa sababu they have dreams, wamesoma, but their parents are alive and they have no inheritance.
It's true.
So you have to begin from scratch.
Oh yes.
So if your father took 40 years kununua 5 acres, in your 40 ndo utakuwa maybe unanunua 5 acres. Na economy ya sasa si economy ya baba yako. So hata unaweza nunua ukiwa 50.
Mungu atusaidie.
So nikaangalia kuna document ilikuwa imeandikwa na Bitame Ndemo, Professor Doctor.
Yes. Yeah.
Na akasema kuna kitu inaitwa waste asset. Aliona ya kwamba it's almost $200 billion ya kitu tunaweza ita kama unutilized asset. Na hii asset alisema ni ile simba tunajenga nyumbani.
Yes.
Na akasema hizo shamba, sisi wote tulikuja Nairobi, kuna shamba nyumbani lakini hakuna mtu analima.
Yes.
Kwa sababu the white collar perspective ni lazima niandikwe kazi, degree linifundisha ama diploma, lazima mtu anipee kazi.
Yeah. Yes.
So tuko na a lot of asset at home ambazo hazisaidii mtu, lakini tunateseka mjini tukijaribu kutafuta a way out.
Home bana.
Wakati nilifanya hesabu yangu ya kuanzisha kiwanda ya kwanza, nikajua by 2030 Kenya itakuwa na population ya 70 million people.
By 2030.
By 2030. Kama sasa tuko 15, 55, 55 million.
In the next 4 years.
Yeah. Kama sasa tuko 55 million, ni kumaanisha in the next 5 years tutakuwa 70 na kutakuwa na 15 million new market.
Yes.
Number 2, our staple food ni ugali. Kwa hivyo population iki increase, market ina increase.
True.
So ni kumaanisha lazima kuna soko. Number 3, professor wa Dedan Kimathi University ambaye tulipatana naye kanisani akaniambia, for you to recover your money in real estate in Kenya economy matrix itakuchukua 14 years. Hiyo wanaita brick and mortar economy. Ukiweka fedha zako ujenge plots, fedha zako zitarudi after 14 years. Ukiingia kwa manufacturing, no matter the scale, na umefanya utafiti wako vizuri, within 2 to 3 years utakuwa umerudisha return of investment, ile wanaitanga ROI.
Okay.
Fedha zako zitakuwa zimeingia.
Yes.
Lakini lazima ukuwe na intelligence, market umestudy na unajua nini itaingia.
Yes.
So nikaingia pale, Nikadiscover Nairobi alone tuko na deficit ya around 7,000 bales every day ya unga.
Every single day.
Every single day.
70,000.
7,000. Hiyo ni Nairobi pekee.
7,000. All right.
Ndio maana utakuta mtu anasiaga unga Mombasa, anaileta Nairobi.
Yes.
Kuna mtu anaisiaga Kirinyaga, anaileta Nairobi. Kwa sababu Nairobi ni J to J. J to J ni January to January. Kumaanisha watu watakula ugali, hawapandi mahindi, hawafanyi chochote, wataichukua kwa counter.
Yes.
So nikakaa chini, nikaingia kwa community. Kumbuka Wahindi, they live in a community.
Yes.
Kanisani nikapata mtu ambaye alikuwa miller. Akaniambia mimi nimefanya hii kazi. Nikamwambia nataka tufanye kazi Kikristo. Mimi nitatafuta fedha na nikupatie shares. Hii kampuni ikuwe ni sisi wote. Ikianguka si wote tumepoteza. Adui ni mmoja, umaskini.
Yes.
So tunasonga.
Tunasonga. Yes.
Na sita kudanganya Alex. Wakenya wakashikana na adui akuwe ni mmoja. We have a lot of resources.
Umaskini.
Lakini sisi ndio huwa tunaletana chini. So nikaingia nyumbani.
Kwa sababu wewe unataka kuwa successful kivyako.
Yes.
Mimi pia successful kivyangu.
Wewe successful kivyako.
All right.
Nikaingia nyumbani. Nikaongea na mzee. Kwanza nilianza na mama. Mama nikamwambia niko na hii idea ya kutengeneza unga na kila kitu. My wife akaniambia you are now thinking. Unajua sasa hiyo statement ikaniambia hapo mwanzo.
Yeah. Alikuwa hawezi kusema, alikuwa anakungoja uanze.
That's a wise woman. Akaniambia you are now thinking.
Yeah. Yeah.
And I was very happy kwa sababu wakati una maono na mama akusupport, you will go very far.
Yeah. Yeah. It's true.
Kumbuka Wahindi, family is very key. Kuna watu wengi ambao they are not successful, many men, because atapigana nje na apigane nyumbani.
Yes, it's true. Yes. I
But the moment mama, bibi amekubali ya kwamba we are doing it, I tell you you'll go very far. So nikakaisha mzee chini.
love it.
Kwa around wakati mzee aliretire, nilikuwa na msupport. Alikuwa ananipigia ananiambia kijana, gari haina mafuta. So nilikuwa tuna na msupport na najua saa zingine pia ni weekend, nafaa kwenda mahali apumzike. So hiyo ikaleta urafiki na ikaleta heshima.
Yeah.
So wakati nilienda kumwambia niko na idea na inataka around 20 million, kwetu tungefanya harambee, tuite kila mtu. Sidhani hata tungefikisha kote hiyo pesa. Wangenitolea na waniombee waseme una maono lakini hii ni ngumu.
Ni ngumu.
So nikaangalia mzee nikamwambia na hii shamba iko pahali panaitwa Kisiriri Narok. Walipatiwa baada ya kufukuzwa Mau na serikali. Miaka ya kitambo.
Yeah.
So ilikuwa 14 acres. Ile miaka walipatiwa ilikuwa 90s. I think 80s huko 70s. So it was useless in the middle of a forest, haina value.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa barabara imepita, value imeingia, kuleta watu wa evaluation wakasema hii kiwanja disposable value ni 14 million. Mzee akaniambia nimezeeka. Mimi wewe kusucceed ndio furaha yangu. Akanipea title.
Wow.
Nikashika vitu kadhaa nilikuwa nazo nikaziekelea zote.
Wow.
Kuna ile unasemanga as a man, kuna miaka ukifika you risk.
Yes, you do.
Unasema hapa ndio nitatoka ama hapa ndio nitaanguka.
Yes.
So nikaekelea kila kitu.
Yes.
Sacco akaangalia, wakaona business proposal, wakanipatia fedha. Nikaingia China, nikachukua mashini, tukaweka kiwanda na tukaanza kutengeneza unga ugali. Inaitwa Farisi.
Wow. Inaitwa?
Farisi.
Farisa.
Farisi.
Farisi.
Yeah, Farisi.
Wow.
Wakati tulianza tukakuwa na changamoto ya kitu inaitwa Operation Capital.
Hey, Pastor T.
Sasa uko na mashini
When was that, by the way?
last year, 2 years ago. Last year tumemaliza 1 year. Sio last year but one.
In story ya 2 years.
Yes, last year but one. Sasa sina operation capital. Lakini kuna andiko linasema ya kwamba katika wakati Jacob alikuwa anabariki watoto wake, alisema ya kwamba wakati alifikia Joseph, aliambia Joseph, wewe ni kama mti ambao umemea na umepita mipaka na umeenda mpaka kwa jirani, nikiparaphrase.
Yes.
Matunda yako inakuwa benefited na jirani.
Yes.
Lakini akamwambia, mimi kama baba yako nakubariki na baraka za mbingu juu. Hiyo ni baraka za mbinguni, hiyo ni mvua na kitu tunaitanga open heaven. Sema nakubariki na the blessing of the earth beneath. Hiyo ni minerals, kwa sababu chini ndio kuna hiyo. Lakini akamwambia nakubariki na baraka ya tumbo na matiti. The blessing of the womb and the blessing of the breast. Na hapo ndio siri ilikuwa sasa kwa maandiko. Nikajua ya kwamba chochote ambacho kimezaliwa na kiko na mkono wa Bwana. Wakati mama amekuwa mjamzito, amepata mimba, maziwa yaanzange kutoka mwezi wa kwanza.
It's true.
Lakini akifika mwezi wa 9, wakati hata ako karibu sasa kudeliver, the breast ama matiti inafura. Supply ya kile mnazalisha isha arrive. So kuna kuanga na kitu inaitangwa connection between your vision and provision. Lakini the controversy ni vision many times comes before provision.
Lakini watu wengi wanangoja provision ndo waanzishe vision. Wakati umeniambia story ya hii set, ulianza na vision.
It's true.
Kijana anakuja na kamera, anafanya setup. You had a vision. Later provision ikakuja na ukaanza kuchukua equipments na utaangalia whatever imebad hata kuingia production, the vision came, matiti ikapata maziwa.
It's true.
Sasa ina supply na vision inamea.
Hey! Pastor T, ladies and gentlemen.
So nikaingia maombi, nikaambia Mungu, "I believe this is your idea."
Yes.
Mungu alinikutanisha na mtu ambaye alikuwa Marekani. Nilikuwa wakati huo nimeenda, nilikuwa nimeingia mkutano, nilikuwa Marekani na nikamwambia, "Ah, niko Marekani, Boston." Akaniambia, "Hapana, huko kuna baridi, kuja Dallas at least upate jua." Nikamwambia ina shida. Akaniambia nitakulipia ticket, kila kitu. Kufika nikajua ya kwamba what you don't share, people never know, kwa sababu msaada wa watu uko na watu. People are the ones who have your blessing, your doors. 99% ya vitu tunaomba haziko mbinguni, ziko na watu. Mungu akikubariki, hiyo kupatia watu. Vile utatreat hao watu matters a lot. Watu wanakujanga kama destiny helpers, destiny connectors, burden bearers. Au ni watu. Destiny helper ni mtu atakusaidia mara moja na aende, akupee fedha, akupee mlango na ikuwe ni hivyo. Burden bearer ni mtu tu ako na mzigo wako, anakwambia, "Mwakideu, ah, hii show inafaa kuwa kubwa. Sijui wacha nipigie nani." Haujui kwani amepata mzigo.
Anaisupport tu.
Eh, amepata tu mzigo. Mwingine sasa ni connectors. Au ni watu wanakuambia, "Ah, niko pahali hapa na wanatafuta mtu kaa wewe. Hapa hivi, wacha niongee na huyu jamaa. We ingia, ni msee atawasaidia." Those people come in your life wakati saa maono imezaliwa. So nikaanza kumwambia kile nafanya na ubiri. Wakati nilimtajia manufacturing, akakuwa interested. Akaniambia 10 years ago Mungu aliniambia ni save ili nianze kuinvest Africa na sana sana Kenya, juu mimi ni Mkenya. Through that nikamuzia 10% of the shares na tukapata operation capital. Na sasa ikakuwa kiwanda inisumbui, iko na operation capital na iko hapo, mi naweza rudi kuhubiri. Kijana na msichana wakinisumbua, nawaambia, "Your inheritance is there." Wakishika mafuta ya injili, tuendelee pamoja kama familia. But at the end of the day there is something. Na ikakuja ikanisaidia because later I discovered that sisi wachungaji hatujawahi elewa vitu tunaitanga the marketplace battles. Soko mtu wangu ni vita. Soko iko na magatekeeper, ni vita. Utaenda pahali uwe unaambia watu hii ni corruption.
Kwanza hii ya unga uliingia hii nasikia iko na hii ni hatari.
Iko na vita. Watu wanakuambianga, "Ah, hii haitangwi corruption, hii inaitangwa facilitation fee."
Facilitation fee, sio corruption.
Kwa sababu mtu atakuja kuambia, "Pastor, wewe tunajua wewe ni pastor, lakini utaunda pesa.
Yes.
Kesho nipite na Range Rover. Mimi ndo nilikusaidia kufungua mlango. Na mimi nasaidika aje? Hiyo ni corruption ama ni kunisaidia tusaidiane?" Na kabisa unaangalia unajiambia, najua pia wewe wakati uko kwa radio kuna msanii unacheza mziki yake.
It's true.
Mziki unaitoa studio inakuwa number one. Anapata show. Anashinda award. Anakuwa celeb. Wewe unasaidika aje?
Na nimemlaunch mimi tu. Mimi hakuna kitu. Mimi niko tu pale bado naendelea tu kwa kutangaza.
Sasa lugha inakuanga hiyo. So nikaingia kwa market na nikaanza kuhisi ya kwamba almost 80% ya wafuasi wa Kristo walikuwa business people. Peter akiwa mmoja wao. Peter alikuwa na boat na fishing nets, alikuwa hiyo ndo biashara. Yesu alipokuwa anaendea watu hakuendea makanisani, aliwaendea in the marketplace. Kwa sababu majority of the people we preach to, they in the marketplace. So nikaanza kupata ideas za marketplace. Na hata sauti yangu ikaenda chini kidogo nikiongea na watu wako kwa masoko. Juu naelewa. Naelewa. So hivyo ndo niliingia. Na sasa unga inafanya vizuri, tuko Nairobi.
All right.
Najaribu kuchukua hiyo space ya 7000 bales per day. Juu iko.
How is it 2 years down the line?
One year down the line, so far, so far tumeshinda 4 awards.
One year down the line, yeah.
Unga inakuliwa sana Huruma. Watu wametusupport sana. Tuli master na vitu mbili. Ya kwanza nilisema nataka nijulikane for quality, nataka nijulikane pia for affordability. Kwa sababu wengi ambao wanakula ugali economically, majority mtu ambaye anakula ugali frequently, utakuta economically hayuko sawa.
Yes.
Yani ni mtu semi hayuko sawa, lakini economically labda ni mtu ambaye ni wa kujituma.
Yes.
So tukasema, how can we produce a premium product, very quality, lakini ule msee wa base ghetto akuwe ata afford. Na wakati tuliona Huruma, Kibera, wameanza kuchukua unga Kiambu nini, tukajua ya kwamba huu mtu wa slum huyu labda huyu mnamuona pia yeye hutaka Kula kitu quality.
Kitu premium, yes.
Sometimes ni ile price huwa inamkosea. So tukasema itakuwa affordable na bado itakuwa excellent. Utainunua usikie umenunua kitu ya heshima, lakini bado ukipika ni kitu ya maana. Na tukaamua factory mzima, whatever we produce is what we eat. Kwangu nyumbani, I'm the first eater. Na watoto wangu wanapenda ugali sana.
All right.
Yeah, so we don't sell what we don't produce.
All right.
Yeah.
So at home ni Farisi.
Ni Farisi.
Wow. Na inapatikana kila mahali.
Inapatikana saizi tuko kwa maduka na Power Star Supermarket. Bado tunaingia penetration 1 year introduction, lakini tumeingia Kajiado, tumeingia Nairobi region, tuko main supermarkets bado hatujaingia juu tunatafuta ule msee wa mtaa.
Okay.
Ule mtu ingia kwa mama mboga hapa, nachukua avocado hapa, mayai mbili, naingia kwa duka nachukua unga.
Yeah.
Huo ndo jamaa tuna target sana.
Yeah.
Mtu anaenda super, tuna appreciate, lakini saa zingine unajiambianga Mungu amembariki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu wa mtaa ndo tunataka ashike kitu quality.
Aendelee pia na wewe enjoy pale.
Lakini tutaingia kwa supermarkets juu Wakenya wako kila mahali.
All right.
Yes sir.
You're one of the people that mtandao unapenda sana. Mtandao unapenda sana. Yaani wewe ni mchungaji lakini sidhani kama kuna wachungaji tu wanapendwa na mtandao and you're one of them pale. Juzi nimeona ukiongelea, you are trying to clarify history ya video. You know, unasema bloggers wanachukuaga tu kitu kidogo tu and that's it, and wanataka itrend na iende na iende.
Tangwa clickbites.
Clickbites.
Yeah.
Wanatafuta clickbites tu, wanaichukua wanaenda zako. There was a time you were giving a testimony to young people, you said that kitambo when you were in high school, to the high school days, that you actually slept with two women who had HIV,
Yes. Yes. Yes.
but you didn't get HIV.
Yes. See, we buried them.
And you didn't use a condom.
Walikufa kwa sababu ya HIV. So unajua naturally mtu akizikwa unajiambia we hapa ilikuwa noma.
Okay.
Hiyo ndo wakati tu nilikuwa nimemaliza form 4.
Ah, yeah. Okay.
Sasa tulikuwa tu tumeanza kuintroduce kwa madawa ya kulevya, tumeanza kuingia rave,
Sherehe.
dunda, sherehe, ulevi, wasichana, unastukia kiliumana.
Yeah. Yeah.
So wawili tuliwazika. Lakini later nikastukia ni kama Mungu tu alinihifadhi. Lakini sasa mtandao inaweza chukua story ya kitambo iandike hapo 5 things you didn't know about Pastor T.
Wow. Yeah. Yeah.
Alafu sasa inawekwa number 1, number 1.
Number one.
Number 5 will shock you.
Number five will shock you.
Lakini wakati naangalia najiambia we were born in this time.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naambia watu wakati wa Paul walikuwa wanauliwa na Roman system.
Yeah.
Ilikuwa beheading. Hiyo ndio ilikuwa persecution. Wakati wetu persecution ni kutrend na kuroastiwa.
I know.
Unaamka asubuhi unastukia huko kwa mablogs umetukanwa watu. Sometimes hata unasikia watu wakipiga story yako mpaka unasikia kuuliza huu ni mimi bado. Unajua?
Yeah.
Yani wanakujua kukuliko.
Yeah.
Pia kuna kuwa na vitu tunaitanga speculations. Hata kuna wakati nilikuwa natembea na dada yangu, my own biological sister, town. And we used to live with her. Wakati alimaliza shule tulikuwa tunaishi naye. Sasa unajua ploti hautaweka kibao useme naishi na dada yangu. So watu wanashindwa, huu pastor na huu dem na jao kunaendaje?
Yes.
So siku moja najikuta kwa gazeti, celebrities who live with their girlfriends.
Yeah.
Nashindwa, sasa hata mtu atakuwa na dada yake.
Sister yangu alikuwa Na unazihandle vipi? Unatulia tu.
Nasemanga lifespan ya kila story Kenya ni 48 hours.
48 hours.
Yes.
Wow.
So the best thing, silence will never be misquoted. Kwa sababu ukitaka kitu iendelee, we ongeza maneno. You see, the moment umeongea inakuanga sasa, and also Pastor T said. So the best thing inakuanga, you know your truth, unainyamazia, na wale ambao wako karibu na wewe unaanza kuwa protect.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio utakuta hata politicians wengi they don't expose their family.
Yeah.
You una imagine unaamka unajikuta kwa front cover, so and so stole 4 billion.
It's true.
Kenya mzima imesoma. Hawezi enda uambie kila mtu vile kuko kwa ofisi, na labda hukuiba, auditor tu kuna receipt tatu hakupata.
Na kuna watu watapata hiyo explanation yako.
Hawataipata.
Watapata tu ile story uliiba.
Ile uliiba. So kitu ya kwanza ni ku make sure from the depths of your heart you know the truth, na from the depths of your heart unalinda wale ambao they matter. Kwa sababu pia wale wanaunda content wako kazi.
Yeah.
Lakini saa zingine unajiambianga tunaweza toka from negative publicity na negative media tuingie kwa positive, kitu ambayo inajenga watu, inainua watu.
It's true.
Kumbuka walisema ya kwamba you live by the sword, you die by the sword.
It's true.
One day unaweza kuta the same same media pia wewe imekugeuka. Tumeona watu wamerun ma blogs, later other bloggers wanaanza kuwatrendisha.
Yeah.
So sometimes when you face the other side ya kuaccusiwa kwa kitu kufanya ama kupublish kitu na consider very sensitive kuhusu mtu, sometimes ikikuhappenia, that's when you know the pain that huyu mtu ako na watoto, ako na familia, ako na wazazi. Especially saa kama mi wazazi wangu si ma Gen Z. Au wakiona kitu kwa mtandao wanaonanga ni kaa nimeisha. Wengine ni wagonjwa, utakuta hata wengine hata unakuta mzazi ako na pressure.
Inawashtua.
Na ndo sometimes unakutanga watu sasa wanaanza kuchukua legal action. Juu si anajipigania, anajaribu kuprotect watu ambao wako karibu na yeye.
Nimeona Esther Musila akisema now ni legal actions tu.
Kwa sababu there are people connected to you. Mi kama wazazi wangu, I protect them a lot from the social media because I'm a pastor. Na nikarealize budangu ako TikTok.
Yeah. Ah, yuko TikTok?
Anatumianga video za TikTok.
Ala.
My mom pia naona anajua, ameanza kuona mabloga kadhaa. So I try to tell them, by the way, Kenya mtu anaweza sema kitu lakini kile amesema si kile alikuwa anamaanisha. So nawaambia tu mitandao ni mitandao. Kwa hivyo tu, lakini pia we pray. Psalms 54 and verse 16, kuanzia 50, 14 to 16 inasema, condemning every tongue raised against you in accusation. So hatu respond kwa watu, lakini tuna respond kwa madhabahu. Kwa sababu leo Mwakideu nitakwambia, when 100,000 people are talking negatively about you, that energy utaifeel popote ulipo. Hata kama umezima simu. Leo tu kukue. Kuna time namkanga na najua leo na trend. Juu na feel ki energy, ki atmosphere hapana, na feel kuna heaviness. Na nikiingia mtandao nakuta tu kuna kitu ilikuwa misquoted. Sasa unakaa hivi unajiambia the best place nitaenda ni kuingia kwa madhabahu na kusema, Lord, any tongue raised against me in accusation, let it not prevail. Juu pia the devil can take a story out of context. Na unajua I love Kenyans. Kenyans wanakuanga na answer ya kila kitu. Sasa nikiandika hapo
Lakini hata wewe umetetewa, unakuwaga na jeshi yako pia mtandaoni.
Mwakideu ni mjinga, unasikia huyu mzee wanga Usikie Mwakideu
Ni kweli, hata mimi alifanya hivi, hata nini.
Mwakideu ni mtu wa power, anakuanga mtu wa power sana, so mpaka unashindwa.
Yeah. Wanaiokota juu kwa juu. It's true.
Hiyo watu itakutetea. By the way, sometimes naiangalianga nasema this can only be God fighting for you.
Yeah. Because I see kuna jeshi fulani pia inasemaga, "Ah, we wachana bwana, we Pastor T, ah, ah.
It cannot. Yeah, it cannot.
Yule tunamjua, oh nini." Kuna tu jeshi fulani tu hapo mtandaoni pia inakusimamia mbaya.
It can only be God. Na pia kuna watu wananijua kwa undani pia. Sijaiaibika kushare my scars. Watu ambao nimetembea nao. Sijaiaibika kuambia shida zangu, battles zangu, challenges zangu. As a father, I've opened my shirt na nikashare my scars, my low moments. Nikashare hata my failures. Hata kuambia hapa hapa nilidunda na nikadunda proper. Sijaiogopa kuambia watu. So those who are within wanajuanga I'm real to them. I don't hide anything from them. But again, I don't take it as an excuse ya kutoishi the right life. Sijui kama una get. Najua naweza kuja nikwambia, "Hey, mazee Alex, na struggle na pombe."
Kuelewa.
So kesho ukisikia nikinuka pombe nakwambia, lakini si nilikwambia na struggle na pombe? So inakuwa ni kama mi kushare weakness yangu inanipatia ground ya kuishi hiyo maisha. See, I don't share it as an accolade. I share it to encourage them. Kama mtu anapitia juu anaweza toka na ni possible, na hii maisha si wote tunapigana. Unaweza kuwa unapigana na pombe, mwingine anapigana na kiburi, lakini si wote kuna kitu tunapambana nayo.
Tunapigana.
Yes sir.
And the fight continues. Talking about that, kuna nimehost hapa Jaymo yule msee.
Aha.
Amelia na wewe sana pasi.
Na watu husema tunafanana. By the way, mi hata naendanga place. Hata juzi
Amelia na wewe.
juzi, imagine nilikuwa naingia place. Dem fulani ninapa gari, dem akaniambia, "Na uliamua kuwa Muislamu wewe?" So na si mara moja ama mara mbili. Mpaka mtu anakuja ananigotea na umwambia, "Tupige selfie Jaymo, ule mzee, tupige tupige." Watu husema tunafanana.
Mnafanana.
Hata kuna mtu anauliza kani bro yangu.
Mnafanana hadi kuongea, bro.
Aliuliza, kuna mtu anauliza kani bro yangu. Na mimi nikikwambia sijai meet Jaymo hivi one on one, but amefanya job na mabeste najua.
You guys look alike. Oh, one on one, eh? Okay.
Yeah.
All right.
Na hiyo story ilinifikia. Of course niliiona na nikaiangalia na nikasema, number one, lazima ni take responsibility. Pale tunakaa kama wachungaji ni kama madaktari. Tuna deal na vitu ambazo zinakuwa considered emergency na urgent. Kama saizi ukaweza pata mtoto wako labda ana manifest in a certain way, unipigie na kabisa unajua this is a spiritual issue, unipigie unikose, You'll be very discouraged.
I know.
So pale Jaymo anatoka, I truly understand. Kwa sababu pia mimi nimepitia vita zangu na unasikia, "Hey, wacha nipigie mtu fulani aniombee."
Yeah.
Na nisipompata nasikia nimevunjika moyo sana. So nilisema that I'll take responsibility as a man. Na niseme ni kweli nilikosea Jaymo. I didn't respond. He shared his number and I failed.
Yeah.
And I ought to have done better. Vile tu alisema. Na kabisa wakati mtu anapitia shida na alie, ni vizuri kurespond. Na pia ikakuja ikanisaidia kuelewa ya kwamba Mungu amenipatia ushawishi na the young people. Na wengi wananiangalia kama mtu ambaye naweza wasaidia.
True. It's true.
Maybe sikuwa nimeiona hivyo, na mtu ambaye naweza wapatia solution.
It's true. Yes.
Kumbuka
Wanaona kuna mtu wao, mtu anawaelewa, anaongea language yao na pia ameishi life yao. Yes.
kuna wakati mtu alikimbia kwa Yesu akasema, mimi hata usikuje kwangu, sema neno moja tu na mfanyikazi wangu atapona.
Yes.
Na sometimes the power of one word can save somebody.
Yeah.
Lakini pia nimekuja kukubali ya kwamba lazima nikubali mimi ni binadamu, that there is the much I can handle.
It's true.
Pale kanisani tuko na washirika zaidi ya 1200, wale ambao sasa naweza sema ni members every Sunday. Tuko na community Marekani, tuko na Europe, globally tuko na community ya watu zaidi ya 300 ambao wanatufuata. So generally nikiweka kanisa nzima mpaka ya online, wale ambao naweza sema solid every Sunday ni watu zaidi ya 5,000 ambao wananifuata. Na watu hao wote wako na shida tofauti.
Yeah.
Njia ambayo wanaweza nifikia ni njia gani? Ya simu na wengine kunipigia. Wakati niko kanisani mimi ni pastor. Ninapoingia nyumbani niko na watoto wawili na niko na mke. Wananiangalia kama nani? Kama baba na kama husband.
Baba na husband
Napoingia pale kutafutia watoto naingia kama mwanabiashara. So nilikuja nikakubali ya kwamba Mungu amenipatia nafasi na hii ni kazi. Na nikajiambia kile nitakachofanya going forward. Kwa sababu wakati niliangalia nilijiambia labda kuna wengi hawakutokea kama Jaymo. Lakini kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakijaribu kunifikia na hizi huu pastor wanashindwa.
wanashindwa.
So nimeanza kuweka mikakati. Nilikuwa na ofisi lakini ilikuwa inareachia tu watu wa kanisa. Sasa nimeanza kuweka mikakati kuhakikisha ya kwamba whoever reaches out, whoever calls, there will be an immediate and a direct response to that person.
Okay.
So that another Jaymo will not rise.
All right.
Kazi yetu ni kudeal na watu, na hiyo ndo kazi tumepewa. Na tukiona pia ile traffic imekuwa mingi, lazima pia tukubali we are human beings na hatuwezi okoa dunia nzima, na ndani ya mioyo yetu tuseme ile kazi tumefanya mpaka hapa, this is the far that we could do.
Yeah.
Na nilisema hii mawimbi ya social media ikitulia, nitatafuta tu Jaymo. I have a friend walikuwa wanafanya kazi naye, kama tu mzee, married man, we just sit down. I have relatives who are Muslims, na tuongee na nimpatie pole zangu, na nilimsikiza hapa pia na akasema alinisamehea.
Yes.
Na nikasema it's very important tusikubali ya kwamba mtu mwanaume kwanza ametoa kilio akisema anataka usaidizi na mwanaume mwingine hakumsaidia, ikuwe sasa tutampiga.
Yes. Yes. Yes.
And I know si ndio usema ukipitia shida ongea, saidiwa, aliongea.
True. Yes.
So I really take that responsibility. Na mtu wote maybe kama Jaymo na nani, I also say sorry. Na pia kwa Jaymo namwambia pole sana. Yes.
Pastor T, you're a good man.
Thank you, thank you.
You're an amazing man, I'm telling you.
Thank you.
God amekubless sana. Na ministry yako ni kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Tuko na silver placard.
Congratulations.
Silver plaque.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa silver plate.
How many years?
5 months.
5 months.
5 months.
Hallelujah.
5 months bwana. So unaiona hii bwana?
Hiyo naona hata haijafunguliwa.
Wameniambia nifungue katika live channel ya YouTube. Sasa nataka tuende live after hii show, tuende live.
Ndio hiyo sasa.
Lakini kabla ya pale ndo hii hapa tuko nayo pale. So I think sitakuacha tu uende. Labda tu at least uombe AMTV jamani.
Tuseme asante. Miezi 5 kupata hii ni Mungu.
Miezi 5 100,000 ni Mungu jamani.
Ni Mungu. Na utoe fungu la 10.
Hakuna mtu mwingine, ni Mungu. Fungu la 10. Natoa fungu la 10 kwa New Life International.
No, no. Yeah. Wacha tu tuseme asante.
Naam.
Father, in the name of Jesus, we thank you. This was an idea, but now the idea has been executed, and thousands are able to share their stories and affect many with inspirations, solutions, and even answers. This is just the beginning. In 5 months, you have done this.
We are declaring even the golden one will come, and this platform, many lives will be changed, wisdom will be spoken, people will receive answers and solutions for all that they are going through. Thank you for the visionary, Mr. Mwakideu Alex, even for the people he has managed to employ. May it grow to become a source of livelihood, an inspiration to a generation, and above all, something that will also lift him as a voice in our land. We give you glory in Jesus' name we have prayed. And now we declare 1,000 people, 100,000 people strong.
Amen. 100,000 people strong.
The million journey has begun.
Thank you.
Amen.
Asante sana.
Na ya million ikikuja nitakuwa hapa.
I appreciate.
Amen, amen.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for watching. This is AMTV. Alex Mwakideu, chairman, definitely Pastor T amekuja finally ndani ya nyumba. I wish this was a live show. Nisome comments zenu, lakini next episode nitakuwa nasoma comments zenu. Najua mmeongea sana katika YouTube. Next episode tutakuwa tunasoma comments zenu pale, so please share widely. I hope you learned something today. Tena kwa mpigo zaidi, share widely. Alafu keep on subscribing katika AMTV. See you on the next one. Thank you so much. I'm your chairman, Alex Mwakideu.